Na wakati huo tarumbeta, nafikiri itakuwa ni afya sana. Hata kama utafika wimbo katikati, mtakuwa mnasogea kujipanga vizuri, mkaseti vinubi vyenu vizuri, itakuwa inapendeza zaidi. Amen.
Tunaleta shukurani zetu kwako Mungu wa mbinguni.
Tunaleta shukurani zetu kwako Mungu wa mbinguni.
Oh, tunaleta shukurani zetu kwako Mungu wa mbinguni.
Tunaleta shukurani zetu kwako Mungu wa mbinguni.
Baba, umetenda maajabu mengi katika maisha yetu.
Umetenda maajabu mengi katika maisha yetu.
Yawe, umetenda maajabu mengi katika maisha yetu.
Umetenda maajabu mengi katika maisha yetu.
Baba, tumeuona uo Yesu, tumeziona ziona hizo.
Mkono
Baba, tumeuona uo Yesu, tumeziona ziona hizo. Ai!
Tena makofi ya sadaka kwa Bwana. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze. Karibuni kwaya Tarumbeta kutoka Kitunda. Amen, kutoka Kitunda. Haleluya. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako muulize unaona nini? Muulize unaona nini? Haleluya. Amen. Karibuni watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, makofi ya juu, makofi ya juu.
Mpe Yesu sadaka ya makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana nilitangulia kusema unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini baadaye kama tutapata nafasi mwishoni kule, mwishoni kabisa watasimama huku juu kama tutapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe, ili na wale kule nyuma waone vizuri. Lakini Mungu awabariki sana Kitunda. Basi nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya matangazo. Karibu baba. Mshangilie Bwana kwa ajili ya uwepo wa Mungu ambao uko hapa na nguvu za Mungu zilizoko hapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mlionunuliwa kwa damu ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo ametupa kufika tarehe hii 10 na ya kusanyiko la fellowship ya diocese mwezi Machi. Tangu tulipoachana February, tunajua ni neema ya Mungu kufika majira haya ya asubuhi. Ni mchana huu ulikuwa napewa mtu ananiaga mwana fellowship, wanaenda kumwaga mwenzao, alikuwa anaenda kazini Ijumaa akapata ajali ya pikipiki na akafia hapo hapo. Kwa hiyo nikakumbuka mimi ni nani ambaye Mungu amenipa uzima na uhai hata sasa. Ninajua ni mkono wa Mungu tu unanitunza na mkono wa Mungu unakutunza. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuleta matangazo mafupi kwa haraka sana. Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya vikundi vyote vya uimbaji ambao mmeimba mahali hapa. Nilikuwa nasikiliza hizi jumbe nikasema hata kama tungesema amen tukaenda nyumbani, nafikiri kila mtu kuna ujumbe amepata kutoka kwa waimbaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa njia hii ya uimbaji, na mahubiri haya ni makubwa na tunayaheshimu sana. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee ni shukuru sana ile kwaya ya Kitunda. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwaya ya Tarumbeta Kitunda, na mtupelekee salamu zetu kwa mchungaji Msuya, mwambie tumekubali hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa kutambua uwepo wa viongozi wetu wa sharika na mitaa pale mahali walipo. Naomba wasimame mara moja. Viongozi wetu wa fellowship sharika na mitaa. Viongozi wote wa fellowship sharika na mitaa. Amina, amina. Mungu awabariki. Asante sana. Niombe kutambua uwepo wa viongozi wetu wa majimbo yetu, viongozi wa fellowship majimbo yetu. Asante sana. Mungu awabariki viongozi wetu wa fellowship majimbo. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wetu wa diocese wa fellowship. Naona wengi wako safarini kwa ajili ya huduma. Tuko na ndugu yangu Deo peke yake. Mungu akubariki sana Deo na kazi yako ya kuratibu. Mungu akubariki sana. Sasa ule utambulisho wa watumishi nitaomba mchungaji Nke atafanya hiyo kazi. Wale viongozi wetu kuanzia parishweka na viongozi wetu mpaka wachungaji, mchungaji Nke nitamwomba atafanya hilo jukumu. Nipende kutambua uwepo wa jimbo letu la kaskazini, uwepo wa watu wa jimbo la kaskazini. No. Asante mchungaji Nkya. Jimbo lako la kaskazini lina kazi kubwa. Niombe kutambua uwepo wa jimbo la kusini. Kusini, jimbo la kusini. Asante. Tuna kazi. Jimbo la magharibi. Asante sana. Mungu awabariki jimbo la magharibi. Niombe kutambua uwepo wa jimbo la kusini magharibi. Kusini magharibi. Oh, asante sana jimbo la kusini magharibi. Mungu awabariki. Uwepo wa jimbo la Zanzibar kama wapo kutoka Zanzibar, tulikuwa nao kwenye ile semina ya viongozi. Mungu awabariki. Niombe kutambua uwepo wa jimbo la kati. Jimbo la kati. Oh, asante, asante. Asante baba mchungaji, baba mchungaji Nkya. Nafikiri utanisaidia kumshika mchungaji Mwipile mkono, mkuu wa idara ya uinjilisti na misioni wa jimbo la kati, Kwa kazi kubwa wanayofanya pamoja na mkuu wetu wa jimbo, utatusaidia kumshika mkono sana. Asanteni sana jimbo la Kati. Kutakuwa na kikao cha viongozi sita. Wale viongozi wa majimbo sita sita. Tutakutana tarehe 6 mwezi wa 4 katika pale usharika wa Mbezi Luis, tarehe 6 mwezi wa 4 kuanzia saa 3 asubuhi. Naomba tujipange na hiyo na hicho kikao ni muhimu sana uwepo wako. Na pia tutakuwa na kusanyiko lijalo tarehe 14 mwezi wa 4. Kusanyiko lijalo litakuwa tarehe 14 mwezi wa 4 na tarehe 13 itatanguliwa na maombi na ni hapa hapa Ubungo. Pia tutakuwa na kongamano la maombi yatakayofanyika mwezi Juni. Tarehe tunaendelea kuipanga. Mwezi Juni tutakuwa na kongamano la maombi ambalo tutatangaza pia litafanyikia wapi. Lakini pia kwa wale ambao walishahudhuria katika ile kongamano la maombi Zanzibar mwaka huu, pia tutakuwa na lile kongamano mwezi huu wa 5 kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26 mwezi wa 5, tarehe 24 mpaka tarehe 26 litafanyika pale Zanzibar. Ada ambayo unalipa kule ambayo itachukua malazi, vyakula na usafiri wa ndani ni shilingi 100,000, alafu unatafuta na hela yako ya kwenda na kurudi kama 30,000 kwenda na kurudi 30 kama sikosei. Kwa hiyo tuendelee kujipanga katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu yeyote ambaye anaenda basi atawasiliana na uongozi wa Fellowship Diocese. Pia naomba tukumbuke zile ratiba zetu za makusanyiko yetu. Kila Jumapili ya pili ya mwezi ni kusanyiko la Fellowship ya Diocese kama leo, na kila Jumapili ya mwisho wa mwezi ni makusanyiko kijimbo. Ni makusanyiko kijimbo. Na niombe sana watu wa Mungu, kwa sababu ili ratiba zisiingiliane, kama ikitokea sababu yoyote jimbo halikufanya mwisho wa mwezi, lisipange tarehe nyingine hapo katikati, kwa sababu itaingiliana na tarehe nyingine. Kama leo jimbo la Kaskazini walikutana wiki iliyopita, sasa leo tunaona mapungufu makubwa yaliyopo. Kwa hiyo kama tarehe imepita, tutakutana hiyo tarehe inayofuata ya mwezi unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa na katikati kuingiliana hapo. Tunaomba sana tuheshimu jambo hilo. Lakini pia ninaomba pia nichukue nafasi hii kushukuru viongozi wetu wa fellowship, wale ambao Mungu aliwapa neema ya kuhudhuria katika ile semina ya uongozi pale Kariakoo. Tulikuwa na semina ya viongozi wote pale Kariakoo na tulimuona Mungu kwa namna ya tofauti. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wale ambao walihudhuria, lakini wale watumishi ambao pia waliruhusu viongozi wale waweze kufika. Kwa kweli tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Wale ambao hamkufika mlipoteza kitu kikubwa sana, na mtamani kufika tutakapokutana tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe basi kutambua tu uwepo wa watu wachache hapa. Viongozi wale, nimeona viongozi wa fellowship wa kutoka kwaya yetu ya uinjilisti, viongozi wa diocese nimeona hapa. Nilimuona mwenyekiti kama sikosei mahali alipo, viongozi wa diocese wa kwaya ya uinjilisti. Asante, nilimuona hapa, labda atakuwa ameenda ametoka nje kidogo. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wote wa vikundi waliopo wa diocese, wale vikundi wote wa diocese waliopo. Kama upo miongoni mwetu, niombe usimame pale ulipo ili tuweze kutambua uwepo wako pia. Amina. Leo naona hawajahudhuria. Basi nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Nkya, mratibu wetu wa fellowship diocese yetu ya Mashariki na Pwani, aweze kuendelea. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake ambayo anatupa kila itwapo leo, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa hapa jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muda wetu umeenda sana, niombe kwenda moja kwa moja nitambue uwepo Wa wachungaji waliopo katikati yetu, tafadhali wachungaji, niombe msimame tu. Shangilie Bwana kwa ajili ya wachungaji walioko hapa. Wainjilisti mliopo, tafadhali. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Wengine wako kule nyuma, na parish workers waliopo, tafadhali. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Kuna wasibu bila shaka. Amen. Asante, Mungu akubariki sana. Wazee wa kanisa waliopo katikati yetu, wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana, asanteni kwa kuwepo kwenu. Watheologia waliopo tafadhali, wakiongozwa na theologia mwenyeji hapa, Mungu akubariki sana, asante kwa na mwingine yuko kule, Mungu awabariki sana. Tafadhali walimu wa neno la Mungu mlioko hapa, tafadhali niombe msimame. Wale walimu huru, Mungu awabariki sana. Makofi mengi mengi kwa ajili yao, na wengine wako huku na wengine wako huku. Ninashukuru sana kwa ajili ya uwepo wenu. Mungu awabariki sana. Ni ombe kwa upekee kabisa kutambua vikundi ambavyo vimefika na kutoa huduma mahali hapa siku ya leo. Tafadhali kwaya vijana Kwembe, naomba msimame. Mungu awabariki sana. Kwaya ya vijana Kijitonyama, Mungu awabariki sana. Kwaya ya uinjilisti King'azi, amen, asante sana. Na kwaya ya uinjilisti King'azi Tazama. Aha. Oh, sasa kuna mchanganyiko. King'azi ni moja tu, hii nyingine ni King'azi Tazama. King'azi uinjilisti wako wapi? Wale kule, asante. King'azi Tazama wako hapa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaya ya Hosiana kutoka usharika wa Msakuzi, Mungu awabariki sana. Kwaya kuu kutoka usharika wa Temboni, Mungu awabariki sana sana sana. Tarumbeta kutoka kule Kitunda, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nimeona kwa mara ya kwanza wadogo kabisa wakipiga tarumbeta. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki mno. Bwana Yesu asifiwe. Hawa leo wamejialika wenyewe. Sasa leo ndio tunawaalika kwa ajili ya tarehe 14. Bwana Yesu asifiwe. Leo mmejialika wenyewe, ila sasa tunaleta rasmi mwaliko kwa ajili ya tarehe 14. Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu. Bwana asifiwe. Praise team kutoka Kariakoo. Praise team kutoka Kariakoo. Mungu awabariki sana kwa kutuhudumia. Mlituhudumia kwenye semina ya viongozi. Naamini na leo Mungu atawapa neema. Praise team ya Ubungo. Praise team kutoka Ubungo. Amen. Taungana pamoja na ndugu zetu hapa watakapokuwa wanatuongoza kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ombe kumtambulisha rasmi kwenu leo mnenaji wetu wa siku, Mchungaji Ismail Mwipile, ambaye atasema nasi neno la Mungu. Piga hayo makofi kwa ajili ya Bwana. Yeye pia ndiye mratibu au ndiye mwenyekiti wa misioni na uinjilisti wa jimbo la Kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mungu akubariki sana. Ukipenda lugha rahisi, ukutana naye mwite tu baba wa kanisa, inatosha. Ukimuita baba wa kanisa anaelewa, hatuna wawili, yuko mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Sasa ndugu zangu, bila kupoteza muda, ninaomba msogee hapa mara moja.
Lakini nikumbushe mambo machache na ya msingi sana. Ndugu zangu, tumeshatoa ratiba, viongozi wa majimbo mlioko hapa na sharika na mitaa, kwamba wiki ya kwanza ya mwezi fellowship zote zinakutana sharikani, zote zinakutana sharikani. Wiki ya pili zinakutana hapa Ubungo, hapa Ubungo. Wiki ya pili ya mwezi ni hapa Ubungo. Wiki ya tatu fellowship zote zinakutana sharikani. Bwana Yesu asifiwe. Zinakutana sharikani. Wiki ya nne ya mwezi tunakutana kwenye majimbo yetu. Barua hizo ziko kwenu, ziko kwa viongozi, viko kwa viongozi wa majimbo na viongozi wa sharika na mitaa, lakini ziko pia kwa wachungaji wenu. Na huo ndio utaratibu ambao umewekwa na diocese kwa ajili ya fellowship zetu. Inapotokea mwezi una wiki 5, ile wiki ya 5 ni sharikani tena. Kama mwezi huu wiki ya 5 ile tarehe 31, bila shaka tutakutana tena sharikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya uimbaji imekuwa baraka sana katikati yetu, sana katikati yetu, na hasa makundi ya kwaya ambayo yanatuhudumia hapa. Ni waombe wapendwa watu wa Mungu, watumishi wa Bwana, ukijua umepangwa kuja kusimama madhabahuni, jikague, jiridhishe na nafsi yako. Amen. Jikague, jiridhishe. Usije kwa mbwembwe za aina yoyote, kwa sababu hazina haja. Mwenye mbwembwe yupo, alimaliza kazi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Muonekano wako ni ibada inayojitegemea na ya muhimu sana. Kwa ninakusihi sana, na Mungu akupe neema hiyo. Unapokuja kusimama madhabahuni huku, Mungu akusaidie ukae vizuri, ili uwe baraka kwa wale wanaokusikiliza na wanaokutazama pia. Haleluya, haleluya. Hebu sasa nikumbushe pia, tunao mwongozo wa fellowship. Tunao mwongozo wa fellowship. Kuna viongozi ambao hawakupata pale Kariakoo siku ile ya semina tarehe 24. Mwongozo huu upo kwa viongozi, unaweza kuupata kwa shilingi 5,000. Si lazima uwe kiongozi, hata wewe mwana fellowship wa kawaida ukawa nao, ni muhimu sana. Moja, kwa sababu tunaitaka kureview huko mbele ya safari, utatupa pia mawazo yako, nini ambacho unatamani kitokee kwenye mwongozo wa fellowship yetu. Haleluya, haleluya. Hebu sasa nyanyuka, nyanyuka. Kama jirani yako amechoka, mnyanyue, tumshike mkono, alafu hebu msalimie wa kulia na wa kushoto, msalimie tu. Mwambie bado Yesu anakupenda. Msalimie tu, mwambie bado Yesu anakupenda. Mwambie bado Yesu anakupenda. Mwambie bado Yesu anakupenda. Haleluya! Haleluya! Nimekuambia, mwambie bado Yesu anakupenda. Mwambie bado Yesu anakupenda. Haleluya! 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 Sasa hapa nina hakika hakuna mgonjwa, na kama unaumwa utakuwa unasogea tu huko mbele, watumishi wa Mungu wakupigie, wakuwekee mikono. Lakini otherwise ruhusu moyo wako kuchangamka, mwadhimishe Bwana, mtukuze Bwana wakati wanapotuongoza, tumsifu Bwana na kumwabudu Bwana, alafu tukasikilize ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili leo. Karibu tafadhali.
Haleluya. Haleluya. Hebu tupungiane namna hii. Tuchangamke namna hii maana tumekaa muda mrefu sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Twende makofi ya juu. Wow. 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 Wow.
Rehema za Bwana zikishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote, nimeuona huo
Nimeuona mkono wa Bwana
mkono wa Bwana
ukishuka toka mbinguni kwa Baba.
nimeuona,
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
nimeuona huo
Nimeuona mkono wa Bwana
mkono wa Bwana
ukishuka toka mbinguni kwa Baba.
nimeuona,
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
ukizunguka pande zote, ukizunguka pande zote, ukizunguka pande zote, ukizunguka pande zote, ukizunguka huo mkono wa Bwana, huo mkono wa Bwana, huo mkono wa Bwana, hizo baraka za Bwana, hizo rehema za Bwana, hizo baraka za Bwana. Haleluya! Vigelegele! Nisikie shangwe! Ukizunguka pande zote, ukizunguka pande zote, ukizunguka huo mkono wa Bwana, hizo baraka za Bwana. Haleluya! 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 Shangwe na vigelegele, shangwe kwa Bwana. Haleluya! Haleluya! Yesu unastahili sifa na utukufu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, tunakusifu jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, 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 nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni,
moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu,
moyoni, moyoni, nimempata
Wa mbinguni, nimesogea mikononi mwako Baba, nikiomba rehema zako na uaminifu wako. Wewe ni Mungu ambaye unakubali kuhudumia mwanadamu. Natamani jioni ya leo Mungu utuhudumie. Najikabidhi katika hii madhabahu. Mungu ukaseme na watoto wako Bwana. Hawakuja kusikia sauti ya mwanadamu, ila wamekuja kusikia we Mungu. Naomba ukaseme nao, ukaseme nao katika lugha ambayo watakuelewa. Na kuomba Mungu wangu usimame katikati ya kusanyiko hili, ukalihudumie kama upendavyo Bwana. Mimi ninashuka ili Bwana ukapate kuinuliwa. Mhudumie baba yule, mhudumie mama yule. Nyosha mkono wako Bwana, gusa mahitaji yake. Wengine Mungu ni kilio, gusa kilio chake. Baba, ninakuomba usimike uweza wako katika madhabahu hii. Madhabahu yako ya mbinguni, mahali ambapo maserafi na Ninayo heshima kubwa mbele za Mungu aliyenipa neema jioni ya leo kuwapo kwenye kusanyiko hili. Ninayo heshima kubwa kuwashukuru viongozi wangu, mratibu wetu Mchungaji Godreason Nkya, mwenyekiti wetu ndugu yangu Swai, na watumishi wote ambao waliona neema ya mimi kuhudumu jioni ya leo. Mchungaji Nkya aliponiambia kupitia ndugu yangu Swai, nikasema nianzie wapi? Mchungaji wa Segerea nianzie. Maana miaka 11 nimekaa Kinondoni. Sasa unajua mwenye mtu akikaa Kinondoni, ukijua Kinondoni unamaanisha nini, utaelewa. Na nimehama Kinondoni, nimehamia Segerea. Sasa unganisha mwenyewe, huyo mtu atasema kitu gani? Na kabla ya Kinondoni nilikuwa Kariakoo. Hivi unaunganisha picha eh? Sasa ukialikwa uende ukasema, unasema neno gani? Useme ya Kariakoo, useme ile ya Kinondoni au useme ya Segerea? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu nimepewa neema ya kutunza wana wafungwa waliopo gereza la Segerea, na leo nilikuwa na ibada. Wale watu ni watu wema sana. Natamani kila wakati nieleze habari zao. Leo tumepata nafasi ya kulia gerezani kwa sababu mfungwa alikuwa anatoa ushuhuda leo. Kwa tulikuwa tunatamani, tumetoa machozi. Tukienda katika ile ibada tunaenda mimi na askari. Halafu tunahudumia wafungwa. Wafungwa wanalia, askari analia, mchungaji analia. Haikuwa rahisi. Sijasoma neno, nikueleze tu. Huyu kijana alikuwa na uwezo, amezaliwa katika familia yenye uwezo, amesomeshwa, amepata degree yake ya kwanza, amepata degree yake ya pili, aliajiriwa na mamlaka ya bandari. Na alikuwa anaenda take home na mshahara wake wa 3,900,000. Akiwa na umri mdogo maisha yakamchanganya kwa sababu ya fedha nyingi. Akaamua kuishi vibaya. Wazazi wakadhania akimwolea mke atatulia. Walipomwolea mke, yule kijana akamuua mke aliyeozeshwa na wazazi wake. Akaingizwa gerezani. Amekaa gerezani kwa muda wa miaka 7. Hukumu yake imetoka wiki hii. Na amehukumiwa Kufungwa miaka 10 kwa kosa la kumuua mke wake. Sasa leo alikuwa anatoa ushuhuda, anasema tokea mchungaji tumeanza kuhudumiwa, moyo wangu umefunguka. Muda wote nilikuwa nakataa sikumuua mke wangu, lakini tokea nimepata huduma hii nakiri wazi nimemuua mke wangu. Najuta kwa nini nilimuua mke wangu. Najuta watoto wangu ambao sasa hawakupata nafasi ya kuniona. Ningekuwa nimepata neema hii nisingemuua mke wangu. Wiki alienda mahakamani akamwambia jaji, msisumbuke, mimi nimeua. Na jaji akatoa hukumu afungwe miaka 10. Alipokuwa anatoa hukumu jaji afungwe miaka 10, akasema tayari ushatumikia miaka 7 ya kifungo chako, kwa hiyo unaenda miaka 3. Na kwa sababu umeonyesha tabia nzuri mbele ya mahakama na jamii, utafungwa miaka 2 na miezi 8. Tukaanza kulia kwa sababu tumetoka kuomba wiki iliyopita tu, Mungu aangalie teso la wajakazi wake, na Mungu akamwangalia huyu mmoja. Sitaki kusema habari za magereza, ndio haya niliyokataa mimi. Na nyinyi mnanipa nafasi, mimi nimeshapata shida, au nianze yale Kariakoo. Leo tafakari juu ya neno linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mithali sura 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia inapozungumzia moyo, ina maana ndiko kwenye kiini cha utu wa mtu. Biblia inapozungumzia moyo haimaanishi ile nyama ya ndani. Biblia inapozungumzia moyo inamaanisha kwenye maamuzi yako. Biblia inapozungumzia moyo inazungumzia kila hatua ya hisia zako, kila hatua za mawazo yako, kila hatua, kile ukionacho chema au ukionacho kibaya. Biblia inazungumza kama moyo. Na moyo unapozungumziwa ni kitu kilichojificha. Unaweza kukutana na mtu usijue ndani ya moyo wake anawaza nini. Unaweza kuongozana na mtu usijue ndani ya moyo wake anawaza nini. Moyoni kuna hazina. Moyoni kuna vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kuvijua. Moyoni kumeficha mambo mengi. Na huyu mwandishi anasema huko ndiko tunakotakiwa kulinda. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Unaweza kawa na vitu vingi ambavyo umevilinda. Unaweza kawa na kila kitu cha mafanikio ambacho umekilinda, lakini kama hujapata neema ya kulinda moyo, vyote ulivyovilinda vinaweza vikasambaratika. Linda sana moyo wako kuliko yote walindayo. Katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 45 anazungumzia juu ya maamuzi. Anasema huko ndiko kutokako utimilifu wa mtu, huko ndiko kwenye kila aina. Anasema uchafu na kadhalika hutoka ndani ya moyo. Anasema kimtokacho mtu ndani kinatoka ndani ya moyo wake. Huwezi ukawa mtu mwema ukatoa vitu vilivyo vibaya, na huwezi ukawa mtu mbaya ukatoa vitu vilivyo vyema. Kinachotoka ndani ya mtu ni kile kilichomo ndani ya moyo wake. Kama ndani ya moyo wako kumejaa mijusi, itatoka mijusi tu. Kama ndani ya moyo wako wamejaa kenge, watatoka kenge tu. Kama ndani ya moyo wako wamejaa simba, watatoka simba tu. Lakini kama ndani ya moyo wako imejaa damu ya Yesu, atatokea Yesu tu. Sijakusikia bado, atatokea Yesu tu.
Sijakusikia bado, atatokea Yesu tu. Mwandishi anazungumzia moyo kama hazina. Hazina maana yake ni mahali pa kuhifadhia. Hazina maana yake mahali pa kutunzia. Na moyo ndio hazina ya mwanadamu. Ndani ya moyo wako unaweza ukatunza, na vile vinavyotunzika ndani ya moyo wako ni lazima uviangalie kwa jicho la kipekee. Hivyo ndivyo ambavyo leo natamani tushughulike navyo. Unatunza nini ndani ya moyo wako? Kuna saa nyingine unaweza ukamwona mtu yupo kwenye fellowship, lakini nakwambia hayupo hapa. Mwili tunauona uko hapa, lakini mwenyewe hayuko hapa. Moyo uko mbali kabisa na hapa. Sisi tunaposema kwamba tunamfurahia Bwana, yeye hana mawazo ya huyo Bwana, mawazo yake yako mbali. Unaweza kumwona mtu umekaa naye, kumbe huko na mtu, uko na kitu kingine kabisa. Na unaweza ukasema kwamba naongozana na mtu, kumbe unaongozana na mtu mwingine. Ndani ya moyo, ndani ya moyo, ndani ya moyo ndiko kwenye marafiki, ndani ya moyo ndiko kwenye maadui, ndani ya moyo ndiko kwenye kila kitu ambacho kinaweza kikasababisha usogee au kikasababisha urudi nyuma. Lakini nianzie na historia. Anguko la mwanadamu kwenye bustani ya Eden lilipotokea, lilipoteza uhusiano wa mwanadamu na Mungu wake ndani ya moyo. Nikufunulie vitu fulani hapo utavielewa. Mungu alipomuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Hakumuuliza mwilini, alimuuliza ndani ya moyo. Adamu angeulizwa mwilini, Adamu angejibu kwenye mwili. Mungu alikuwa anatazama moyo wa Adamu. Adamu uko wapi? Moyo wa Adamu ulikuwa na uhusiano na Mungu. Moyo wa Adamu ulikuwa umejengeka kuwa karibu na Mungu. Mungu alipotazama moyo wa Adamu akaona kuna kitu kimetenganisha moyo wa Adamu na Mungu. Akamuuliza Adamu uko wapi? Adamu akajibu kwenye mwili. Sijui kama unanielewa. Anauliza Adamu swali la kiroho, Adamu anajibu kwenye mwili. Mungu anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Yaani ndani Adamu sikuoni. Adamu huku ndani sikupati. Adamu, network yangu na wewe Adamu imekata. Adamu uko wapi? Adamu anajibu mwilini. Nimesikia sauti yako bustanini, nimeogopa nikajificha. Adamu anajificha kwenye mwili, hajifichi kwenye roho. Anguko likasababisha Adamu akosane na Mungu. Na baada ya anguko, Adamu alipokosana na Mungu, Adamu akawa hana maisha tena. Ukisoma katika Mwanzo sura 8 mstari 25, Mungu anasema sitalaani tena dunia kwa ajili ya mwanadamu, maana nayajua mawazo ya moyo wake. Mwanadamu habebeki, mwanadamu hasaidiki. Unamleta rohoni mwanadamu anahama rohoni, anarudi mwilini. Unamleta rohoni mwanadamu hakai rohoni, anahama anakwenda kukaa mwilini. Viongozi wangu mtapata shida sana. Watu hata wakija kama mioyo yao haiko kwenye fellowship, tutakuja kuzungumza na vitu vya ajabu sana. Lakini kama watu wataona kwenye fellowship kuna jambo la kiroho, roho yake ikijengwa mahusiano yake na Mungu, atakuja kwa sababu anakutana na Mungu wake, atakuja kwa sababu atamuona Mungu wake, atakuja kwa sababu atahudumiwa na Mungu wake. Lakini kama atakuja kwenye mwili, ataondoka kwenye mwili vile vile. Adamu, Adamu uko wapi? Nimesikia sauti yako bustanini nikajificha. Hivi una akili kweli? Nimesikia sauti yako bustanini nikajificha. Alijificha kwenye mwili lakini sio kwenye roho. Na unaweza ukawa unakuja kwenye fellowship, tukakuona kwenye fellowship, lakini Mungu haangalii kuja kwako hapa. Mungu anaangalia kilichomo ndani yako. Mungu anaangalia kile ambacho watu wengine hawakioni, Mungu anakiona. Mungu anathamini kile ambacho kimejificha ndani. Haijalishi uko peke yako, haijalishi uko na jamaa zako, haijalishi uko katika kundi lako, lakini Mungu anajalisha kwamba yuko mtu mmoja aliyekwenda kuniabudu, yuko mtu mmoja aliyesimama pamoja nami. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hili anguko lilipomwathiri mwanadamu, katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Zingatia, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unaweza kujiongopea kwamba tunakwenda mbinguni. Maana tulienda Ubungo, tulisifu sana Ubungo. Yaani sisi tulikuwa Ubungo, tumesifu sana Ubungo, sisi tulikuwa Ubungo. Tumesifu Ubungo na mimi nilikuwepo Ubungo. Wewe unaweza kujaza idadi. Hatukatai kuja kujaza idadi. Lakini tunatamani Nafasi yako. Moyo huwa mdanganyifu, unaweza ukajiongopea, unaweza ukadhania kwamba nikionekana katikati ya watu inanitosha. Mungu anaangalia ndani kuliko unavyoangalia wewe. Mungu anajali ndani kuliko unavyojali wewe. Usijali umekutana na watu wangapi, usijali umesimama na watu wangapi, jali wewe mwenyewe binafsi, jali maisha yako binafsi. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote. Hebu mtikise jirani yako, mwambie moyo wako unawaza nini? Ngoja nipitie mioyo, nipitie mioyo hapa. Nipitie mioyo, sio mimi, Biblia ipitie mioyo. Nataka nipite kwenye moyo wako na Mungu akusaidie, nitapita kwenye moyo wako. Kuna moyo wenye fadhaha, moyo uliofadhaika. Na katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wa kwanza anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Lakini kuna mioyo yenye fadhaha, moyo uliofadhaika. Ulitegemea jambo fulani halikutokea, ulitarajia jambo fulani lifanyike halikufanyika. Moyo umejaa fadhaha. Na moyo uliofadhaika haufanywi na jambo lingine lote, unahitaji neema. Moyo uliofadhaika. Na mioyo inaweza kufadhaishwa kwa sababu ya maneno. Na watu duniani wanapenda wasemewe maneno mazuri ili mioyo yao iweze kusema kwamba ndio. Nataka nikwambie, ukisemewa vizuri ujue umekufa. Ukisikia watu wanakusemea vizuri ujue umekufa. Mwanadamu aliye hai hasemewi vizuri. Tikisa jirani yako, mwambie na hamu ya kukusemea vibaya ili uendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanatakiwa tu kila siku waambiwe wewe ni mwema, yani wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Wewe unakwenda mbinguni hata kama njia huijui, lakini ndio hiyo hiyo, tangulia tu, tunakwenda pamoja. Nataka nikwambie, ukiambiwa maneno hayo ujue umekufa. Lakini watu wakwambie litazame, linajipendekeza, likiomba linaomba vibaya, linatumia muda mrefu kuomba, hili sijui ni sura namna gani, ujue ndo safari ya mbinguni hiyo, ujue ndo unakwenda kwa Baba, ujue hapo hakuna kikwazo. Lakini nataka nikwambie, ukisikia tu kwamba yani tunafurahiwa, tunabarikiwa, yani wewe ni baraka, yani wewe ni baraka, wewe umekufa. Na kama unabisha, tembea mahali kokote usikilize maiti inavyosifiwa. Pengo lake halizibiki. Alikuwa mtu wa watu. Tutampata wapi mtu kama huyu? Yani familia yake tunaionea huruma. Yeye ndo alikuwa mkusanyaji wa ukoo, ameondoka, sijui ukoo utasambaratika. Wanakudanganya maiti. Na katika vitu ambavyo mimi sivijali duniani ni wewe kusema juu yangu mimi mwema. Sikusikilizi, kwa sababu wewe hukawii kubadilika. Na ukibadilika mimi siwezi kujua. Kuna watu ambao akikaa na wewe kwenye uso anasema hakuna kama wewe, akiondoka anasema nilikuwa nimempamba tu. Moyo wako, moyo uliojaa fadhaha, unaposikia mambo mazito kwa ajili yako, unaposemewa mambo mazito kwa ajili yako, moyo wako unapokea nini? Moyo wako unatembeaje? Moyo wako unasimamaje? Natamani mtu aliyesimama na Bwana Yesu ajue ya kwamba akisikia mambo magumu ndio anakazana mwendo, ndio anakuza safari yake. Maana moyoni mwako kuna nguvu ya Mungu ambayo watu wengine ni adui kwa ajili ya hiyo nguvu ulionayo. Tikisa jirani yako, mwambie magereza hayo. Na mimi kama nimekaa Kinondoni, nimetoka salama Kinondoni. Yaani nimekaa Kinondoni alafu nikatoka salama Kinondoni. Hasa ukienda Segerea, si unamshukuru Mungu? Yaani umekaa Kinondoni, Mungu akakujalia ukatoka Kinondoni salama. Kinondoni si mnajua? Yaani mtu akikwambia nenda Kinondoni, unajua mwenyewe unaenda wapi. Akikwambia nenda Kisutu, unajua unakwenda wapi. Akikwambia nenda Kariakoo, Kariakoo kazi yake ni kwenda kufanya biashara. Huwezi kusema kwamba nimeenda Kariakoo, nimeenda kuchota maji. Maji hayapatikani Kariakoo. Kariakoo naenda kufanya biashara. Ukisikia nimekwenda Kinondoni, basi ujue ulitoka, utarudi. Ndio kazi ya Kinondoni. Ukiambiwa yuko Segerea, usifadhaike. Kwa nini Yesu anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu?
Kuna nguvu ambayo ndani yake inaondoa fadhaha. Kuna nguvu ndani yake inasababisha hata ukisikia mambo magumu useme hili nalo litapita, hili halitakaa, hili litaondoka. Ufike mahali ujue ya kwamba maisha yako yana thamani kuliko maneno ya watu wengine. Mchungaji Godlisten Nkya, mimi nimepima pressure na kila wakati napima pressure, lakini kila nikipima pressure 120 ya 59, 120 ya 60. Sijui kwa nini. Yaani hiyo pressure ni ya mtoto mchanga. 120 juu, chini 59, chini 60. Pressure ya mtoto mchanga. Kwa sababu sibebi maisha ya watu. Yuko ambaye amebeba maisha yangu msalabani. Na kila wakati naenda kupima sukari, nikipima 5.0. Mimi sina sukari, sina chumvi, sina mafuta taa, sina. Na kuna watu ambao kwa sababu mioyo yao imebeba mambo ya watu wengine, utasikia kwamba mimi nina BP. Mimi sina BP, sina Welcome, sina nani spuma, yani niko hivi nilivyo. Kwa hiyo wewe nenda, endelea kumeza vidonge vyako. Kumbe tiba ya vidonge ipo kwenye msalaba. Mwanadamu huyu ambaye mmekutana hapa duniani kaja na kutesa, yani hulali kwa sababu ya mtu fulani. Ukilala upande huku, mimi shangazi alivyonifanya shangazi. Ukigeuka upande huku, alikaa katika kile kikao na baba mdogo. Ukikaa upande huku ya kwamba na mama pia kachangia. Ukana unawalaumu watu, utatembea na watu, utaishi na watu moyoni. Oh, jioni ya leo natamani moyoni mwangu niliweke neno lako nisije nikakutenda dhambi. Weka moyoni mwako neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani ya moyo wako hutafadhaika. Unapata fadhaa vitu vidogo vidogo. Eti walifanya kikao, mimi hawakuniita, yani mimi wamenitenga, mimi wamenitenga, mimi hawakuniita kwenye kikao. Akuta kwenye kikao nani? Kikao hiki tumekaa na familia. Wewe tayari ushatoka katika familia yetu. Wewe ushapata familia nyingine na Yesu. Wewe kaa kwenye kikao chenu cha fellowship. Sisi acha tukae vikao vyetu ili tusichanganyane kwenye vikao. Unang'ang'ania tu vikao vyao, vikao vyao. Achana na vikao vyao. Kipo kikao mbinguni cha kuandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Niseme nisiseme jioni ya leo? Mtikisa tena jirani yako, mwambie yule baba anasema. Alafu nyinyi wana fellowship wakati mwingine mnatupondaga kweli, mnasema wachungaji hawana ulokole. Mimi hapa nilipo sijaokoka mimi. Nyinyi wana fellowship Mungu anawaona. Utasikia kwamba tumeletewa mchungaji wala si wa kiroho. Yaani mimi si wa kiroho hivi mnavyoniona hivi. Nyie Mungu anawaona. Haya. Hivi mnataka mtu wa kiroho afanyeje? Apige sarakasi? Hivi haya maneno ninayosema nyie hamyaelewi kweli jamani wana fellowship wenzangu? Haya maneno kweli hayakupeleki mbinguni mwana fellowship mwenzangu? Haya maneno hayakuvushi mwana fellowship mwenzangu? Haya maneno hayakupandishi mwana fellowship mwenzangu? Haya maneno hayakupeleki daraja la juu mwana fellowship mwenzangu? Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako. Nilikutana na mzee Swai kwenye fellowship yetu ya jimbo la Kati. Nilikuwa nafundisha neema ya kukumbukwa. Mkinipa tena nafasi nyingine nitarudia lile somo. Neema ya kukumbukwa. Na nilipita maeneo muhimu ili Mungu akukumbuke. Leo siendi kule. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mbili, moyo unaosumbuka. Mithali 12 mstari wa 29. Moyo unaosumbuka. Mithali 12 mstari wa 29. Moyo unaosumbuka. Unajua kuna watu duniani wasipopata neema hii, akisikia jambo lazima naye akaseme. Yaani akisikia jambo asiposema anaweza akafika mahali akakosa usingizi. Na ukitaka mtu wa namna hiyo kumsaidia mapema, msaidie, mwambie jioni ya leo nataka kuja kueleza habari za siri ya mchungaji. Nimepata habari ya siri ya mchungaji. Jioni ya leo nakuja kueleza.
Halafu fika jioni, zima simu. Alafu kesho mwambie kwamba jana simu yangu ilishiwa chaji, leo nimechaji. Hivi ile siri ushaisikia? Atakwambia bado. Basi nitapopata nafasi nitakupigia, nina siri kubwa. Alafu zima tena simu. Mioyo inayosumbuka. Yaani mtu anasumbuka na habari za watu wengine. Hivi ilikuwaje? Hivi ilikuwaje? Umesikia nini? Yaani kuna watu wana shauku ya vitu vya watu wengine. Nataka nikwambie hivi, kusaidie vitu vya watu wengine, ikusaidie vitu vya kwako mwenyewe. Linda vitu vya kwako mwenyewe, tembea na vitu vya kwako mwenyewe, ishi na vitu vya kwako mwenyewe. Habari za watu wengine hazina sababu kwenye maisha yako. Wewe unayo habari njema tu ambayo ndani yake Kristo amekaa juu ya maisha yako, Kristo ametawala maisha yako. Usitake habari za watu wengine. Nataka nikwambie kuna habari za watu wengine zinapelekwa na upepo wa nguvu za mapepo. Wanaweza kukuangamiza kwa sababu kutusha mizigo. Na usipolinda moyo wako utakuwa unapokea habari za watu. Mwenzako analala usingizi, wewe unalala unakesha na huombi kwa sababu hizo habari hazikuhusu. Huna ujasiri wa kusema kwa sababu hizo habari hazikuhusu. Unang'ang'ana nayo moyoni, mioyo ndani yake inayosumbuka. Na kwa kawaida moyo unayosumbuka lazima uwe na ugomvi. Ukiona mtu ana moyo unayosumbuka, ndani yake ana roho ya ugomvi. Namba 3, moyo uliokasirishwa. Moyo uliokasirishwa. Sisi zamani, Mchungaji Nkya, tulikuwa tunacheza, lakini walio wengi wenye umri kama kwangu mimi inawezekana walikuwa hawakukutana na mambo hayo. Moyo uliokasirishwa. Tukishamaliza kucheza mpira tunakwenda sasa, unapigiwa mstari, halafu unaambiwa kaa upande huku na mwingine anakaa upande huku, halafu mtu anachukua mchanga, nyewe hamjajua mchezo huu, anawaletea katikati, anasema puta mchanga huu. Wangapi walikutana na hiyo? Wanaijua hiyo? Kumbe iko mizee mingi humu. Punguzeni kula sukari na soda. Ukiuputa na mchanga, anasema nilipie ng'ombe wangu. Halafu anatokea mtu anawagonganisha. Yaani kuna watu ambao wakifanya namna ile mapepo yanapanda kichwani, mnaanza kupigana bila kuwa na ugomvi. Kwa nini? Moyo umekasirishwa. Kwa hiyo watu wanatengeneza moyo ukasirishwe, eti kwa mchanga moyo unakasirishwa. Na watu mnapigana mpaka mnafika mahali mnatoana damu. Kilichosababisha mpigane hakuna, ila mtu alichukua mchanga akakata mstari. Baada hapo ni ugomvi, moyo unakasirishwa. Sasa kuna mioyo inakasirishwa na vitu vidogo. Vitu vidogo sana vinakasirisha. Na saa nyingine hii ni tatizo hata kwetu wana fellowship. Mchungaji anitambui. Yaani mchungaji atambui huduma yangu mimi mchungaji, unajua hata katika viwango vya huduma, yaani mchungaji yule mimi hanikuti katika viwango vyangu vya huduma. Alafu ananinyima madhabahu mimi, ananinyima madhabahu mimi. Ha, muone Mungu atafanya tu, Mungu atafanya. Namuombea Mungu aguse maisha yake, aguse mkuu wake, ahamishwe usharikani kwetu, ahamishwe usharikani kwetu. Mimi ananinyima madhabahu mimi. Anadhania madhabahu ile ni ya kwake, kaja kaikuta madhabahu yetu, ataondoka ataiacha madhabahu yetu. Sisi ndio wenyewe madhabahu ile. Unajikasirisha mwenyewe. Ndio kwanza mwenzako anaambiwa kwamba endelea miaka mingine 6. Acha kukasirika bila sababu. Unakasirikia mtu aliyekaa madhabahuni, mwenzako kapewa madhabahu, kaambiwa kakae madhabahuni. Wewe ambao hujapewa madhabahu, wewe ukifika mahali ukiambiwa beba Biblia, sema asante Yesu. Leo zamu yangu nimeambiwa nibebe Biblia. Leo akikwambia kwamba twende tukakae pamoja kwenye viti, sema asante Yesu. Ipo siku moja atasahau, atasema basi na wewe sema. Hiyo inakutosha. Lakini tunataka kukasirikishana. Mimi, yani unaniombea mabaya. Mungu, unaona leo kasema kitu gani? Leo hana ujumbe wowote. Mimi ndo nilikuwa na ujumbe, yani nilikuwa nausikia ndani ujumbe, unazungumza na mimi ujumbe. Mchungaji kapanda hana hata ujumbe. Mmeona mkavu we. Ukavu wake ni dhahabu kama utamwombea. Ukavu wake ni lulu kama utamwombea. Ukavu wake ni hazina kama utaiombea.
Tunafika mahali pagumu, tunakasirika kwa vitu ambavyo havitusaidii kwenye maisha. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo. 4, moyo wenye hasira. Katika Mithali sura 19 mstari wa 3 tunauona moyo wenye hasira. Saa imekwenda, saa yetu imemalizika, muda umekwisha. Muda wetu wa kukaa hapa umemalizika. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Muda wa kukaa hapa saa 12 kasoro dakika 10 sasa inatosha. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mmenipa muda mchache nyinyi. Na mimi mnajua kanisa, mimi ningekuwa bubu mimi nisingeajiriwa na kanisa. Yaani kanisa limeniajiri mimi kwa sababu ya kusema. Na sio tu kusema, niseme neno la Mungu. Halafu mnanipa dakika 20 eti niseme neno la Mungu. Mmenikosea. Semeni Bwana Yesu, tumekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa acha tuende mbele. Haya yote na mengine ambayo sikuyasema yanapotokea yanahitaji moyo wa toba. Toba inatoka moyoni. Zaburi ya 51, ukumbuke hiyo mistari yote sikuisoma kwa sababu ya muda. Zaburi ya 51 mstari ule wa 17, tunazungumzia swala la toba ya moyoni. Sikupita kule kwa mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake. Sikupita kwa yule mama yake na Musa alipoweka moyoni mwake siri ya kumtunza Musa ilikuwa ndani ya moyo yule mama. Mama yule alimuokoa Musa kabla ya wakati, alimlinda miezi mitatu. Hakumlinda miezi mitatu Musa nje, alimlinda moyoni. Akatengeneza kisafina. Ili akili ya kutengeneza kisafina, walikuwa wanawake wa Kiebrania wengi. Kwa nini iwe kwa mamake na Musa? Sikupita huko. Musa akapata neema ya kupona, akaokotwa na binti Farao. Binti Farao alisema moyoni mwake, huyu ni mtoto wa Kiebrania, nitamtunza. Kuna siri kubwa ndani ya moyo ambayo ndani yake kama utaibeba utaweza kusaidia kizazi chako, utaweza kusaidia walio ndani ya nyumba yako, utaweza kusaidia watu wa kuokota familia yako. Watoto wako wanaweza kaanguka, kuna mtu aokote mtoto wako. Kuna saa nyingine unapita katika maeneo magumu, unahitaji mtu wa kuokota. Lazima tumpate binti Farao atakayeweza kukuokota. Haijalishi anakuchukia kwa kiwango gani, lakini ataletwa special na Mungu kwa ajili yako. Anaangalia moyoni mwako. Tunahitaji moyo wa toba. Moyo wa toba. Umebeba vitu vingi, pata nafasi ya kutubu kwa kumaanisha. Nimewabeba watu, nimetembea nao, nimeishi na watu moyoni mwangu. Hata nikisema waondoke hawaondoki, maana walichonifanyia ni maumivu, na sasa nahitaji msaada. Jambo la pili, unahitajika moyo wa upendo. Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 5. Moyo wa upendo. Ukiwapenda watu hutawaumiza. Ukiwapenda watu hutawasemea vibaya. Ukiwapenda watu utawasaidia. Ukiwapenda watu utawaombea. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo kwa maombi na kujali upendo na kusimama katika nafasi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Usiwache watu wengine wanalia kwa ajili yako. Yaani wewe usiwe chanzo cha kuumiza watu wengine na ukasema shauri yake mimi nakwenda mbinguni. Nataka nikwambie, mbinguni hatwendi kwa sababu tunakuja kanisani. Mbinguni tunakwenda kama mioyo yetu imetakaswa na kuoshwa na damu ya Yesu. Baba mwenyekiti, naomba uje tuombe kwa ajili ya sadaka ile ya misioni. Mimi najali sana muda kuliko jambo lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niombe radhi kwako baba mchungaji, kwa sababu tumekupa muda mfupi, lakini siku nyingine tutakupa mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wangetamani baba aje tena? Amina. Baba, unaona hiyo mikono?
Amina, asante. Hebu kamata sadaka yako ya misioni. Tunataka ile sadaka ya kwenda kupelekea watu injili. Tuna maeneo mengi ya kwenda, tuna kazi kubwa. Wale viongozi wetu waliokuwa Kariakoo walisikia habari za maeneo, mikoa tofauti tofauti, diocese tofauti tofauti zinazohitaji huduma. Hebu Mungu akuguse moyo wako, ukamate sadaka yako ya kupeleka watu huko misioni wakazijue habari za Yesu ambaye anasema nasi leo. Tuko hapa kwa sababu ya Yesu ambaye watu walituletea kutoka Ujerumani, Ulaya, Amerika. Leo na sisi tunataka tupelekee watu injili. Kamata sadaka yako, tumshukuru Mungu aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, tunayo heshima nyingi kukushukuru, kukutukuza na kukuabudu e Bwana. Asante kwa kuwa umesema nasi kwa ujumbe huu wa neno la Mungu, neno lako e Bwana ambalo umesema kwa ajili ya mioyo yetu, mfalme amani. Na ukasema Bwana wa majeshi, tulinde mioyo yetu kuliko yote tuliilindayo. Maana yake tusije tukakubali mioyo yetu ikakwazwa na jambo lolote ikakutenga na wewe e Bwana. Jambo litakalo tutenga na wewe Yehova, tusikubali likaingia ndani ya mioyo yetu. Umesema nasi e Bwana juu ya kukasirika na mambo mengi. Mungu wetu, tunaomba neema yako itembee pamoja nasi. Tunaomba neema yako iende nasi Mungu, ili tuweze kulinda hii mioyo ambayo mwisho wa yote Bwana itakurudia Yehova, itakuja kwenye kiti chako cha enzi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa sababu tarehe hii umeandika Bwana, na kila aliyesikia ujumbe huu ya kwamba utautengeneza moyo wake e Bwana, ili Mungu ufanane na kile unachotamani afanye akiwa hapa duniani, ili mwisho wa yote e Bwana tukafurahi na wewe milele na milele. Maisha yote ya duniani yatapita, muda tunaoangalia utapita, fedha na mali na kila kitu kitapita, lakini Mungu wa Israeli, heri kama mioyo yetu itaungamanishwa katika madhabahu yako ya mbinguni, maana mwisho wa maisha haya Yehova tutafurahi na wewe milele na milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu, mikononi mwa watoto wako wamekamata sadaka e Bwana itakayoenda kusema habari njema za ufalme wako mahali mahali e Bwana unapotaka tuende. E Mungu wangu, unapotazama sadaka hii, tazama na mioyo yao e Bwana. Ukamwambia Musa, angalia wote ambao wana mioyo ya kupenda, umtatoa kwao sadaka. E Bwana wa majeshi, wamechukua sadaka zao kwa mioyo ya kupenda e Bwana, kwa ajili ya utumishi huu mkubwa ulioweka ndani yetu e Bwana, tukakutumikie kama fellowship ya Diocese ya Mashariki na Pwani, katika jina la Yesu. Wabariki wanapoingia, wabariki wanapotoka, bariki kazi zao za mikono, za mashamba, kazi zote za kiofisi, kazi za kiujuzi, katika jina la Yesu. Bariki uzao wa tumbo lao, wabariki wa Mungu wa Israeli kila wanapoenda Bwana, wape kibali chako Yehova, wapate kibali cha kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, na hazina na fedha zao na mali zao ninazifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa kila alaye na kuharibu mizabibu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uso wako ukatembee nao kila mahali na kila eneo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Basi tutakuwa tunamtolea Mungu sadaka zetu. Wakati tukishatoa sadaka hizo, tutakaribisha wale ambao una kitu ambacho ungehitaji kusogea nacho mbele za Mungu aliye hai. Umeomba, umeomba, lakini bado hujaona limekaa sawa. Iko nafasi ya Mungu ambaye amesema nasi jioni ya leo. Utasogea kwenye hii madhabahu, ukitoa sadaka yako sogea kwenye hii madhabahu, alafu tutafanya maombi kwa ajili yako tafadhali. Tutafanya maombi kwa ajili yako. Kazi ya fellowship hii ni kuhakikisha pia hutarudi na mzigo uliokuja nao, moyo uliouma, moyo uliojaa uchungu, tutauacha hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu praise team kwa muda mfupi tafadhali, wakati tunamtolea Mungu hii sadaka. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu,
Roho
Nasogea madhabahuni kwako, naleta moyo wangu na fadhaha zangu zote.
Naleta moyo wangu na sadaka zangu zote.
Ulijitwika msalabani maumivu yangu.
Ulijitwika msalabani maumivu yangu, kinachonileta hapa,
Kinachonileta hapa, naomba moyo wangu upokee Bwana Yesu. Maumivu yangu ya ndani hakuna mwanadamu ayajuae, yamenileta madhabahuni kwako ili Bwana Yesu nipokee.
leta madhabahu ili Bwana Yesu nipokee.
Naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako.
Naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema.
Ni rehemu Bwana Yesu, ni rehemu Bwana Yesu, ni rehemu Bwana Yesu. Tulia pale ulipo, usihangaike na mtu wa kushoto wala kulia. Kuna nguvu inatembea katika hii madhabahu tangu nimeanza kuipanda. Kuna nguvu inatembea kwenye hii madhabahu. Funga macho yako, usitazame kushoto wala kulia, ili usije ukaona kuna mtu mwingine kaguswa ukasema mbona mimi sikuguswa. Acha Mungu atembee akuhudumie. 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 Acha Mungu atembee akuhudumie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi, kila kazi, kila kazi iliyofanyika kuzimu, iliyohamisha maisha yake, iliyohamisha maisha yake, navunja katika jina la Yesu Kristo. Navunja hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Navunja hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Nahamisha, nahamisha kila mateso, nahamisha kila huzuni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina
Mateso, mahangaiko, sasa basi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, vifungo vyote, vifungo vyote vya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, vunjika na achia, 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 roho ya mauti, roho ya makaburini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
kwa jina haya hapa sasa.
Uchawi wote, uchawi wote, uchawi wote, uchawi wote, uchawi wote aliokanyaga, uchawi wote aliolishwa akiwa amelala, toka, toka na achia, toka, toka na achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nguvu za giza, uchawi, uganga na ushirikina, kila kifungo kilichofunga huo moyo, kila kifungo kilichofunga huo moyo, kwa jina la Yesu Kristo, hivyo vifungo tunavilegeza sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu upite kuyeyusha kila huzuni, kila uchungu, uchungu wote toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho za uchungu toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Moyo ulioumizwa, mioyo iliyoumizwa, kwa jina la Yesu tunaituma damu ya Yesu ikatibike sasa, iponywe sasa, iachilie uponyaji. Damu ya Yesu iachilie uponyaji, iachilie uponyaji, iachilie uponyaji juu ya hiyo mioyo, jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila roho za mateso yaliyotesa moyo wako tunapeleka msalabani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mateso ya kila namna, mateso ya kila aina, kwa jina la Yesu toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo yamekuwa yakikutesa siku nyingi kwa ajili ya ndoa yako, kwa jina la Yesu tunaituma damu ya Yesu kuleta maelewano, kurudisha tena upendo, kuondoa huo uchungu kwenye huo moyo na hiyo moyo, jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyoumizwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka roho za uchungu, ewe uchungu toka, achia, ewe uchungu toka, achia kwa jina la Yesu. Tunaenda kinyume na kila magonjwa yaliyotokana na moyo ulioumizwa, moyo ulioumia. Tunaenda kinyume na kila roho za presha, roho zote za moyo kuuma, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Presha toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mioyo iliyoumia ikasababisha maumivu kwenye moyo, ewe maumivu, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho ya kutaka kujiua, achia kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, kwenye hiyo nafsi yako, kwenye hiyo nafsi yako, roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, haya, chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote, nguvu yoyote, roho ya kukata tamaa, roho ya uchungu kwenye hicho kifua, hautakaa. Haya, haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uchungu iachie, iachie mpaka kule nyuma. Tunaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo, madhabahu yoyote ya adui iliyokaa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kutokusamehe, roho ya kutokuachilia, haya, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uchungu toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, tunakusihi kagange hii mioyo, kagange moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Kawe mzima, kapokee uzima na ushindi kwa damu ya Yesu.
Yes, asante Mungu wetu na Baba yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Tunasema asante Mungu kwa kuwa umesema na mioyo yetu na umehudumia watoto wako he Bwana. Tunaituma damu yako Yesu hata kwa wagonjwa walioko majumbani, wana ndugu wanaoumwa e Bwana, iwe ni wazazi e Bwana, tunaituma damu ya Yesu iponyayo, ikafanya uponyaji kila mahali, ipite kila mahali penye uchungu na shida ya moyo kila mahali, hata kama hawako hapa e Bwana, neema yako ipite kuleta upendo, kuleta amani, kuleta furaha tena katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana, damu ya Yesu ipite kila eneo na kila mahali kuleta upatanisho tena, ule upatanisho uliotufanyia kati yetu na Baba, tunaomba ukapite kwenye familia, ukaleta upatanisho kwenye huo ukoo, ukaleta upatanisho kwenye hiyo ndoa, ukaleta upatanisho kati ya wazazi na watoto katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyo kinyume na adui anayeleta mafarakano kwenye hiyo ndoa tunamtenga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunavunja kila maroho ya uchawi, uganga na ushirikina unaosababisha kuteseka kwa hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatuma damu ya Yesu ikafanya ulinzi kwenye kazi zao, ikafanya ulinzi kwenye ndoa zao, ikafanya ulinzi kwenye mioyo yao, ikafanya ulinzi Bwana hata kwenye miili yao katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndipo tunang'oa magonjwa yote, magonjwa ya kansa kwa jina la Yesu, toka achia magonjwa yote ya presha, ya moyo, ya vidonda vya tumbo, toka achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Magonjwa ya viuno, magonjwa ya mgongo, toka kwa jina la Yesu. Macho yanayouma, toka, achia hayo macho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Magonjwa kwenye sikio, maumivu kwenye sikio, toka, achia hilo sikio liwe huru sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Magonjwa ya miguu, magonjwa kwenye miguu, toka, achia hiyo miguu, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Magonjwa kwenye tumbo, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, huyo uzazi unayeyuka, yeyuka, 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 uvimbe kwenye tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Homa ya ini, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Homa ya ini, toka, toka, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Magonjwa ya figo kwa jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo figo, kwenye hizo figo, kwenye hizo figo zilizofeli, kwenye hizo figo zenye uchafu kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, maumivu ya kila namna toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Asante Baba kwa wema wako katika jina la Yesu. Kensa ya ziwa, kensa ya ziwa kwa jina la Yesu, yeyuka, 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 yeyuka hivyo vidonge kwa jina la Yesu. Kensa ya ziwa yeyuka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Kensa ya damu toka, achia Kwa jina la Yesu. Kansa ya mifupa toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunafuta kila ugonjwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima, pokea afya, pokea nguvu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akakufanyia uponyaji, akakufanyia wewe uponyaji kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa wema wako. E Bwana, watoto wako wanapoondoka mahali hapa, tunaituma damu ya Yesu kuweka ulinzi njiani, iwasafishe njia zote na vyombo vya usafiri kwa jina la Yesu, wafike kwenye nyumba zao salama. Tunaituma damu ya Yesu kwenye nyumba zao katika jina la Yesu, ikanene mema juu ya nyumba zao na kazi zao na maisha yao, watoto wao wadogo na wakubwa wanaoenda mashuleni. E Bwana, damu ya Yesu ikafanye ulinzi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa hutawaacha wala utawapungukia. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. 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 Amini ya kwamba Mungu amekuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua imani ya kwamba Mungu amenihudumia. Haleluya. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Enenda na jina la Yesu. Amen. Karibu baba kwa ajili ya kutuachilia baraka.
Simama mtu wa Mungu pale ulipo sahihi. Simama tu, usiendelee kutembea. Simama tu hapo hapo ulipo. Bwana Yesu, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo na kwa jinsi ambavyo umesema nasi. Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Ninawaachilia mikononi mwako saa hii wanapoondoka kurejea majumbani mwao. Ninaomba uweza wako na nguvu zako. Ninaomba mkono wako ulioinuliwa e Bwana uwe juu yao Jehova, kwenye magari wanayotumia, wanaotembea kwa miguu, wakakuone wewe na nguvu zako. Ninakataa kila ila za adui, roho zozote ziviziazo njiani, kwa damu ya Yesu ninazikataa katikati yao. Ninakataa roho za ajali, mikosi na balaa. Ninakataa mauti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, ulinzi wako uwe juu ya watoto wako, uwalinde e Bwana hata wafike wanapokwenda, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mkono wako Bwana uwe juu yao, uweza wako Bwana uwe juu yao, nguvu yako Bwana iwe juu yao, neema yako Bwana iwe juu yao. Kawabarikie na kwenye kazi zao, kawabarikie na kwenye biashara zao, kawabarikie na kwenye familia zao, kawabarikie na kwa uzao wao, kila wanakotia mikono yao. E Bwana, ukawafanye kuwa baraka, ukawastawishe na kuwafanikisha kwa viwango vya heshima yako, na jina lako Mungu likatukuzwe. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kutumika katika ibada hii. Ninawaachilia kwenye mikono yako e Bwana, utumishi ambao wameutoa kwenye madhabahu hii Baba, katika jina la Yesu, uwezaye kufanya compensation, ukawalipe kila mmoja kwa kadiri ya neema yako, na uweza wako na nguvu zako ziwe juu yao, na jina lako Bwana likaendelea kutukuzwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba utusikie. Amen. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Baraka hizi ziambatane pamoja nawe uingiapo na utokapo, na kila utakachogusa kwa mikono yako na kila utakachokiendea kiwe baraka katika maisha yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Praise team, karibu tafadhali.